Maoni mbalimbali yanayohusu vijana na changamoto zao kama vijana. U-REPORT ni jukwaa huru lisilo na gharama wakati wa kushiriki, ambapo vijana hujadili mambo yao na ya jamii wanamoishi, pia hupata majibu ya taarifa mbalimbali zinazohusu fursa na changamoto kwa vijana. Sasa namna ya kujisajili ni rahisi sana. Ili ujisajili, unatakiwa utume ujumbe mfupi ambao ni bure kwa watu wote wanaotumia simu za mkononi. Maana hapa nimesema karibu kila mtu ana simu, sio?
Ndiyo.
Ehe, usajili unafanyika hivi: kwa kutuma ujumbe mfupi kwa kuandika neno. Wale wanaotumia Kiingereza wanaandika join, wanaotumia Kiswahili wataandika sajili. Yaani unaweka ile nafasi ya message ile, alafu unaweka neno gani? Sajili au join, sawa eh?
Sajili.
Alafu unatuma kwenda namba 15070, sawa eh? Wanachama wa U-REPORT watakuwa wakipokea maswali kila wiki ili kuwahoji au kutafuta maoni, ambamo huu mfumo wa U-REPORT kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali watachambua majibu. Kawaida maswali yatakuwa yanahusu afya, elimu, ujasiriamali, fursa mbalimbali, changamoto, huduma mbalimbali zinazozunguka jamii kule mnakoishi, sawa eh? Ambazo vijana wanaishi. Uchambuzi wa majibu au data utaonyeshwa kwenye ubao wa U-REPORT kwa kuonyesha majibu. Sasa simu hizi saizi ziko za aina mbalimbali, si ndio? Kwa message tu inawezekana ukapata hizo taarifa au yaani kila wiki lazima wakuletee kitu fulani. Ukishajiunga tu utaona tu sijui saa ngapi. Mimi kwa mfano hata mimi nimejiunga saa 6 usiku, saa ngapi ile, utakuta message imeingia tata. Unaweza kaulizwa, hey, hapo unapokaa kuna dispensary au kuna vijana wanafanya hiki. Yaani chochote kile utaulizwa, inatakiwa wewe ujibu. Na mara nyingi wanaleta na majibu. Kwa hiyo unasema ndio au hapana au A au B au C. Usiache kujibu, sawa eh? Wewe tuma, ni bure. Mwisho wa matokeo yanashirikisha watu wote waliotoa majibu, waliotoa maswali na waliojiunga na U-REPORT, hivyo mjadala utaendelea. Kwa hiyo unakuwa kama kuna kitu kinajadiliwa na vijana, ni nchi nzima hiyo. Kwa hiyo mjadala utaendelea kwenye mfumo wa U-REPORT ukihusisha maendeleo ya jamii, haki za binadamu, haki za watoto. Matokeo ya mijadala yatatangazwa kwenye vyombo vya habari na kuwafikia watunga sera. Ndio hiyo sera sasa, ndio nasema nyinyi, inawezekana wakati sera itakuja kutungwa juu haya mnaojiwa, inawezekana nyinyi sasa mtakuwa sio tena vijana, lakini lazima kuna watu watakuwa nyuma yenu ambao inawezekana ni ndugu zenu, watoto wenu, si ndio? Wanaweza wakafaidika. Hata hii sera tunazotumia, sera ya vijana ya mwaka 2007 ambayo tulifanya marekebisho mwaka jana, tulikuwa tunatoa maoni.
2007.
Ina maana nyinyi hiyo hamkuitengeneza nyinyi, walitengeneza vijana wa zamani, si ndio? Kwa hiyo na nyinyi sasa kwa kupitia hii U-REPORT mtatoa maoni, mtatoa majibu ili wanaokuja waweze kufanya nini? Kufaidika na sera, kwa sababu wanataka hii sera ya vijana iingizwe mambo ambayo wamesikia toka kwa nyinyi wenyewe vijana. Vijana mpo? Asante.